Tunaenda kwenye fasl, somo jipya. Walistinjau wajibun min albauli walghait, kustanji ni wajibu kwa mtu aliyekwenda haja ndogo na haja kubwa. Walistinjau, kustanji, wajibun ni wajibu, ni lazima, min albauli, kutokana na kwenda haja ndogo. Ukienda haja ndogo lazima ustanji. Walghait, na kwenda haja kubwa, ukienda haja kubwa lazima ustanji. Lakini dunia ya sasa inatufunza wewe ukishakuwa na toilet papers tu basi unajifuta kwa karatasi zile nyembamba, alafu unavaa suti yako naenda zako kwenye mkutano. Kwenye dini tunatakiwa lazima tujisafishe vizuri. Karatasi haiondoi uchafu wote. Wal afdalu, na kilicho bora, an yastanjia bil ahjari, mwenye kustanji astanji kwa mawe, atumie mawe. Si lazima yawe mawe ya mwamba, hata dongo tu lile la nyumba la kukandikia ni kitu kizuri cha kusafishia na sehemu ikatakata. Kwa hiyo astanji kwa mawe, thumma yutbi'aha bilmai, akishatumia mawe afuatishe na maji juu yake, asafishe zaidi. Wayajuzu an yaktasira ala almai au ala thalathati ahjarin, inajuzu mtu kustanji kwa kutumia maji peke yake bila ya kutumia mawe, na pia inajuzu kustanji kwa kutumia mawe peke yake bila kutumia maji. Umefahamu eh? Wayajuzu, na inajuzu, an yaktasira, kutosheka mtu mwenye kustanji, ala almai, akastanji kwa maji peke yake, au ala thalathati ahjarin, au akastanji kwa kutumia mawe matatu. Yunqi bihinna almahalla, mawe matatu ambayo atayatumia kusafishia hapo mahala paliposafishwa. Fa idha arada aliktisara ala ahadihima, kama mtu atakusudia atosheke na kutumia kimoja katika hivyo viwili, falmau afdal, bora achague maji. Unao uwezo wa kupata mawe ukajisafishia kwa mawe, halafu ukafuatisha kwa maji kama alivyosema, utakuwa umetumia vyote viwili, mawe na maji. Lakini ukisema ninataka nitumie kimoja tu katika hivi viwili, inafaa pia, lakini kama viko vyote viwili, maji bora zaidi kusafishia kuliko mawe. Mawe unaweza ukabakisha vitu kidogo, maji yanaondosha kila kitu. Rawal Bukhari, amesimulia hadithi Imamu Bukhari. Kwa mujibu wa Sahihi Bukhari ni hadithi ya 149. Wa Muslimun, hadithi hiyo hiyo pia ameisimulia Muslim, na kwa mujibu wa Sahihi Muslim ni hadithi ya 271. Hadithi hii ameisimulia sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Ana Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imetokana na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, amesema Anas ibn Malik, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yadkhulu alkhalaa, anaingia chooni. Fa ahmilu ana wa ghulamun nahwi, tunambebea mtume mimi na kijana mwenzangu, mimi na kijana kama mimi. Hawa ndo walikuwa wanatoa huduma, wanamhudumia mtume. Mtume anaingia chooni, tunambebea mimi na kijana mwenzangu, idawatan min ma'in wa anazatan, tunamchukulia chombo cha maji na kopo au kata ya kuchotea. Fayastanji bilmai, mara nyingi mtume akienda haja anastanji kwa maji. Ni dalili ya kwamba maji yamepewa kipaumbele kuliko mawe. Yeye anasema mtume akienda chooni wanampa huduma ya maji na chombo cha kuchotea hayo maji. Kwa hiyo mtume akienda chooni anastanji kwa maji. Alkhala maana yake makanu qadai lhaja, ni mahala pa kukidhi haja, chooni. Idawatun maana yake inaun saghirun, ni chombo kidogo tu kama jagi labda, min jildi, lakini hicho chombo kinachoitwa idawa kilikuwa kinatengenezwa kutokana na ngozi. Chombo cha ngozi kinabebewa maji. Anazatun masema alhirba alqasira, ni kirba kidogo sana. Kama kwa mfano kwa hapa kwetu zamani tulikuwa tunatumia sana vifuu vya nazi, inatengenezewa kile kitu kama mpini, au wakati mwingine hakina mpini, kinakuwa kinatumika kuchotea maji. Kwa hiyo maji yako kwenye chombo cha ngozi na hiki chombo kidogo kinatumika kuchotea yale maji mle ndani, mtu akayatumia kustanji. Turakizu liyasila ilaiha kasutrati, turakizu kinatia nguvu hicho chombo hicho, liyasli ilaiha kasutrati, kinatia nguvu au kinasaidia chombo hicho cha maji kwa kutumika kama sutra. Sutra ni kitu ambacho mtu anaswali kweupeni, sio msikitini, anaweka mbele ili visipitepite vitu wakati anaswali mbele yake. Ndio hiyo. Kwa hiyo hicho chombo chenyewe cha kuwekea maji kinaweza kikatumika pia kama sutra, anaweza kujihifadhia na yeye Mtume pale alipokaa akikiweka mbele kama kajistiri kidogo. Yastanji yatakhalisu min athari najisi. Neno yastanji maana yake anajisafisha kutokana na athari ya najisi. Kama umeenda haja kubwa, pale ilipotokea ile haja ndo patakuwa pachafu, maana yake nyingine imegandaganda, imebakia pale, itasikika harufu yake, itaonekana aini yake, mfahamiana, au pakionjwa ladha yake itakuwepo. Kwa hiyo athari ya ile najisi iliyotoka inatakiwa iondoshwe, ndo kustanji. Kustanji ni kuiondoa athari ya ile najisi. Warawa al-Bukhari, pia amesimulia hadithi Imam Bukhari kwa mujibu wa Sahih Bukhari ni hadithi ya 155, wa ghairihi, na muhadithina wengine zaidi ya Bukhari wamesimulia hadithi hiyo. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi aliyesimulia sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, qala, amesema Ibn Mas'ud, ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ghaita, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda haja kubwa. Fa amarani an atihi bi thalathati ahjari, akanituma nimpelekee mawe matatu. Kaenda haja kubwa, bila shaka nje ya nyumbani, mabondeni huko, majangwani huko. Kwa hivyo kujisafisha, na mara nyingi huko nje ya nyumbani maji yanakuwa dhiki, akatumia badala ya maji mawe matatu. Kwa hiyo akaniamrisha nimpelekee mawe matatu. Hii ni mbadala wa maji. Kwa hiyo mawe matatu, unachukua la kwanza unafutia pale pahala palipotoka najisi, ukesha unalitupa. Unachukua la pili jipya freshi safi, unafutia tena pale, inaondoka ile athari, unalitupa. Unachukua na la tatu unasafishia kabisa, panaondoka athari ya kila kitu, ikiwa ni haja ndogo, ikiwa ni haja kubwa, pale ilipotokea unapasafisha kwa kutumia hayo mawe. Alghait almakanu almunkhafid min alardi. Alghait anasema almakanu munkhafid min alardi taqdi fihi alhaja, ni mahala ambapo ukichutama panakuwa pameelekea ardhini, unapatumia kwa kukidhi haja.
Ni mambo mengine ya istiara tena, huzungumzi black and white hapa, unaona. Kwenda haja kubwa ndo alghait. Wayutlaqu ala ma yakhruju min ad-duburi. Tukizungumza kwenye masala ya tahara, hii alghait inakusudiwa ni pale mahala ambapo huwa panatoka haja kubwa kwenye utupu wa nyuma. Warawa Abu Dauda, pia kuna hadithi ameisimulia Imamu Abu Daud, ni hadithi ya 40 kwenye Sunan Abu Daud. Wa ghairihi, hadithi hii wameisimulia pia muhadithina wengine. Ana Aisha radhiyallahu anha, imesimuliwa na mama Aisha mke wa mtume huyu radhiyallahu anha, kasema mama Aisha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha dhahaba ahadukum ila alghait, mmoja wenu anapokwenda haja kubwa, falyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjari, uko anakokwenda kukidhi haja yake achukue kabisa mawe matatu. Na hii inamaanisha unapokwenda haja nje ya nyumbani, maporini huko, shambani huko, safarini, safari za majangwani kwa zama hizo. Lakini siku hizi alhamdulillah binadamu wana maendeleo makubwa. Hata ukitembea humo manjiani unakuta vyoo, maji yamo sometimes, ndio Nakuta vyoo, maji yamo, huduma za chakula zinatolewa na mikahawa na kila kitu. Haya ni mazingira ya wakati huo kwenye Dark Ages, wanafahamishwa watu usafi na vitu hivi. Kabla ya Uislamu watu walikuwa hata hawavizingatii sana. Anakwenda mtu haja yake kubwa au ndogo, akesha anavaa tu msuri wake huyo, anaenda zake, hana habari ya kujisafisha wala nini. Uislamu ndo umekuja kuzungumzia habari ya unadhifu. Kwa hiyo Mtume amewaelekeza watu, qala idha dhahaba ahadukum ila alghaiti, mmoja wenu anapokusudia kwenda haja kubwa, falyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjarin, aende akiwa kabeba mawe matatu ya kujitaharishia. Yastatibu bihinna, ajinadhifishie kwa mawe hayo matatu. Fa innaha, kwa sababu hayo mawe, tajziu anhu, yanatosha kumsafisha mahala palipotoka najisi. Yastatibu bimaana yastanji, astanji, ajisafishe, ajinadhifishe. Yusamma bidhalika lianna almustanji, huwa inaitwa hivyo yastatibu, lianna almustanji, kwa sababu mtu anayestanji, tatayaba nafsahu, anakuwa kaisafisha nafsi yake, biizalati alkhabathi, kwa kuiondoshea uchafu, anil makhraji, pale mahala ulipotokea huo uchafu. Kama hujaiondosha, hata wewe mwenyewe unaweza ukakereka, ukawa hutembei vizuri kwa watu. Na siku nyingine umekula ulivyokula vinanuka vibaya, wewe mwenyewe pale ukishusha mzigo unaipata taarifa, halafu ile athari ukiibakisha, unapita mbele ya watu watakusikia unanuka harufu isiyopendeza. Lakini ukijisafisha ukaondoa ile athari, unaenda kwa raha, huna simanzi, huko msafi, hawasikii watu unaopishana nao harufu mbaya. Wayajziu kullu jafin, kinatosheleza kusafisha mahala palipotoka najisi kila kitu kikavu, si lazima iwe jiwe ya udongo. Kullu jafin, kila kitu kikavu, tahirin, kisafi, kalwaraqi, kama karatasi, wanahwihi, na mfano wa hivyo, karatasi, udifu, usumba na vitu vinavyofanana na hivyo. Si lazima iwe jiwe, kitu chochote kikavu kinaweza kikatumika kutaharishia au kusafishia pahala palipotoka najisi. Warawa Abu Daud, pia amesimulia hadithi Imamu Abu Daud kwa mujibu wa Sunan Abu Daud ni hadithi ya 44. Wa Tirmidhi, pia amesimulia hadithi hiyo hiyo Tirmidhi Kwa mujibu wa Sunan Tirmidhi ni hadithi ya 3099. Wa Ibn Majah pia ameisimulia Ibn Majah. Kwa mujibu wa Ibn Majah kwenye kitabu chake ni hadithi ya 357. Hadithi hii imesimuliwa na sahaba Abi Huraira. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, amesimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, nazalat hadhihi al-ayatu fi ahli Quba, aya hii iliteremka kuwasifia watu wa Quba. Quba ni eneo, ni mtaa upo katika mji wa Madina, kama vile tukiwa Unguja Zanzibar nasema Jang'ombe, Kidongo Chekundu, fahamiana. Kwa hiyo Quba ni mji mmoja katika miji inayopatikana Madina. Kwa hiyo Mtume alisoma aya fulani, halafu akawaambia masahaba, aya hii imeshuka kwa kuwasifia watu wa Quba. Watu wa Quba. Aya gani hiyo? Aya ambayo iko katika Suratu Nur aya 108 inasema, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Mnaikumbuka hiyo aya? Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqami salah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Hii inasema fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, muna watu kwenye nyumba hizo wanapenda kujitaharisha, ni watu wanadhifu sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mtume, waliosifiwa kwa unadhifu ni watu wa Quba katika maeneo viunga vya mji wa Madina. Wao walikuwa wana tabia ya kutumia mawe kwanza, halafu ndo wanafuatisha na maji. Allah kapenda kawasifia kwa sababu ya unadhifu wao. Hiyo ni Suratu Tauba, sio Suratu Nur kama nilivyosema. Hii ni aya ya Suratu Tauba, aya ya 108 Suratu Tauba. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, muna watu wanapenda kujitaharisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah anawapenda watu wasafi. Kwa hiyo kwa tabia za Waislamu waumini wa mwanzo, wakisikia pahala Allah anawapenda watu fulani, na wao huwa ile sifa wanajivalisha ili na wao wapendwe. Kwa hiyo na sisi ndo tunahamasishwa hivi, kama Allah anapenda tabia ya usafi, anawapenda watu wanadhifu. Qala, Mtume alipokisha kuwaambia hivyo watu kwamba aya hii ilishuka kuhusu watu wa Quba, alafu akasema, qala, akasema Mtume, kanu yastahibuna almaa, kanu yastanjuna almaa, walikuwa wanastanji kwa maji. Fanazalat, ikateremka fihim, kuhusu watu hao, hadhihi alaya, aya hii. Walikuwa wanapenda kujisafisha, kwa hiyo Allah anawapenda wenye kujisafisha. Aya hii ilishuka kuhusiana na watu hao, wamesifiwa kwa sababu kitendo walichokuwa wanafanya kimependeza kwa Allah. Wayajtanibu istiqbala alqiblati wastidbaraha fi sahara, ndiyo wayajtanibu, anatakiwa mwenye kufanya haja ajiepushe. Yajtanibu, ajiepushe, istiqbala alqiblati, kuelekea kibla, wastidbaraha, na kukipa mgongo, fi sahara, anapokuwa nje. Kama pahala pamejengewa sio tatizo, ndani ya nyumba yako, msikitini kama hivi. Lakini unapokuwa nje, unakwenda haja jangwani, porini, shamba huko, ukiwa kondeni, Ukienda haja usielekee kibla, sio adabu. Wala usikipe mgongo kibla, yani usikipe uso wala usikipe mgongo, uelekee mashariki au magharibi. Lakini na mashariki na magharibi nako pia kuna restriction. Usilielekee jua wala usilipe mgongo jua unapokwenda haja. Unaona? Kwa hiyo wewe sasa utafute ukengeuke, huku sikuelekea kibla wala sikulielekea jua, elekea hapo katikati. Umefahamiana vizuri eh? Wayajtanibu, ajiepushe mwenye kwenda haja nje, istiqbala alqiblati, kuelekea upande wa kibla, wastidbaraha, au kuipa mgongo kibla, fi sahraa, anapokuwa sehemu ya wazi. Wayajtanibu albaula walghaita, na ajiepushe kwenda haja ndogo na haja kubwa, fil mai rakidi, kwenye maji yaliyotuama. Dimbwi, kuna dimbwi lina maji, alafu wewe ukenda ukanya mle ndani au ukakojoa kwenye yale maji, haitakiwi kwa Muislamu kufanya hivyo. Wa tahta shajarati almuthmira, pia haitakiwi mtu kwenda haja kwenye mti wenye matunda. Kama siku hizi kuna embe, yani wewe uende chini ya mwembe ukaweke shonde. Watu wanatoka alfajiri makwao kutafuta embe, wakanyage shonde kwanza, au ianguke embe, chakula kizuri, ije ianguke kwenye shonde lako. Umefahamiana? Sio fair, wanasema watu wa mjini. Usifanye haja ndogo wala kubwa chini ya mti wenye matunda, sio adabu. Wa fi tariqi dhilli, wa fi tariqi wa dhilli, na pia si adabu mtu kwenda haja njiani. Yani njia watu wanapita, wewe ukashusha mzigo pale pale, wewe unakuwa huna adabu, si ungwana kufanya hivyo. Wadhilli, na kwenye kivuli, jua linawaka, wewe haja imekushika, ukenda ukatafuta kwenye kivuli ndo ukenda haja. Wewe umetamani ukaweke haja yako pale, jua hilo linalowaka, mwingine anatamani haja apate pale muda wa kurelax, apumzike. Sasa anakuja kusema nipumzike hapa kidogo, alafu niendelee na safari, anakutana na habari uliomwachia pale. Mahala kama humu si ungwana kuweka vitu hivyo. Wathuqbi, pia hairuhusiwi mtu kwenda haja kwenye mashimo. Usikute vishimo vishimo, wewe ukatupa haja yako. Wala yatakallamu, wala hatakiwi mwenye kwenda haja kuongea, ala albauli walghait, ikiwa anakwenda haja ndogo au haja kubwa. Ukienda haja yako nyamaza kimya mpaka umalize. Wala yastakbilu shamsa walqamara wala yastadbiruhuma, wala asiende haja akawa kalielekea jua au mwezi kwa uso wake, wala asivipe mgongo vitu hivyo viwili. Usiende haja unautizama mwezi au unalitizama jua, wala usiende haja jua umelipa mgongo linakupiga mgongoni, au mwezi umeupa mgongo. Adabu hizo ni za kwenda haja nje. Ukiwa nyumbani kwako haina tatizo. Tupitie kwenye hizi sherehe kidogo. Wayajtanibu istiqbala alqiblati wastidbaraha fi sahra, anatakiwa mtu ajiepushe kukielekea kibla au kukipa mgongo anapokwenda haja nje, jangwani yani. Namba moja hiyo kaweka hapo chini, rawa al-Bukhari, amesimulia Bukhari hadithi 386, wa Muslim, na Muslim pia amesimulia hadithi kwake yeye ni 264. Ana Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, hadithi hii ameisimulia sahaba Abu Ayyub al-Ansari, Allah muiradhi. Abu Ayyub ndo yule mwenyeji wa Mtume. Siku alipokwenda Mtume Madina, alipokelewa na huyu bwana akamweka nyumbani kwake, Abu Ayyub al-Ansari. Kwa hiyo anasimulia naye Abu Ayyub al-Ansari ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, ananukuu maneno kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, idha ataitumul ghaita, mtakapokwenda haja kubwa, fala tastaqbilu alqiblata, msielekee upande wa kibla, Wala tastadbiruha, wala msikipe mgongo kibla, bibaulin au ghaitin, ikiwa ni kwa haja ndogo au haja kubwa, msielekee kibla wala msikipe mgongo. Walakin sharriqu au gharibu, lakini elekeeni upande wa mashariki au upande wa magharibi, ikiwa hakuna jua na mwezi. Umefahamiana? Musielekee kibla mnapokwenda haja ndogo wala kubwa, wala msikipe mgongo kibla mnapokwenda haja ndogo wala kubwa, lakini elekeeni mashariki au magharibi. Wa khassa dhalika bisahra, ameainisha hayo kwa wale wanaokwenda haja nje, sehemu ambazo hazijajengewa. Wama fi maanaha, na tunachojifunza katika maana ya maneno haya, min al-amkinati allati la satira fiha, kwenda haja kwenye mahala ambamo hamuna sitara. Yani kama kuna sitara, japo pamejengwa fensi ya majani, makuti, kitambaa, inatosha kuwa ni sitara. Lakini sehemu kwa upeni, umekwenda chooni porini, usielekee kibla wala usikipe mgongo, kiweke kibla kulia au kushoto. Wa dalilu takhsisi, dalili ya kwamba pamehusishwa mtu anaenda nje, haja nje, mahala pasipo stara, dalili yake ma rawahu al-Bukhari, ni hadithi aliyoisimulia Imam Bukhari, hadithi nambari 148, wa Muslim, na Muslim ameisimulia hadithi hiyo hiyo kwa Muslim ni hadithi ya 266, wa ghairihima, wameisimulia pia hadithi hiyo muhadithina wengine. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, hadithi hii ameisimulia sahaba Abdullah ibn Umar, Allah wawie radhi yeye na babake. Ibn Umar amesema, irtaqaitu fawqa dhahri baita Hafsata li ba'dhi hajati. Irtaqaitu fawqa dhahri baiti Hafsa li ba'dhi hajati, anasema mimi nilikuwa ninakwenda nyumbani kwa Hafsa baadhi ya nyakati kwa haja zangu. Hafsa mnamjua ni nani? Hafsa ni mke wa Mtume, ni mtoto wa Umar ibn al-Khattabi, na huyu anayesimulia hii hadithi ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi. Kwa hiyo alikuwa anaenda kwa dada yake, kwa shemegi yake. Mtume ni shemegi yake, Hafsa ni dada yake. Kwa hiyo alikuwa ana access ya kuingia humu nyumbani kwa dada yake na kwa shemegi yake. Faraaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilipokwenda nikamuona Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqdi hajatahu, anajisaidia. Mustadbira alqibla, akiwa kakipa mgongo kibla. Mustaqbila sham, akiwa kaelekea upande wa Sham. Fahamlu alawwal, kwa hiyo lile agizo la mwanzo, maana tunayoipata tunaibebea ya kwamba ala almakani ghairi almuadda liqadai alhajati, lile agizo la mwanzo usielekee kibla wala usikipe mgongo. Wakati yeye huwa anasimulia alipomuona Mtume anakidhi haja, kibla kakipa mgongo, huyu alikuwa yuko nyumbani kwake, yuko sehemu yenye sitara, na wala yeye hakumuona kwamba ndo yuko mahala peupeni. Mwenyewe kwa maarifa yake na uzoefu kwamba yule yuko chooni anajisaidia, lakini kaelekea huku na kibla kiko huku. Kwa hiyo hapa tunachojifunza, pakiwa mahala pameandaliwa kwa ajili ya shughuli hiyo, pana sitara, hii restriction inaondoka. Mahala nje hapa kuandaliwa kwamba hapa ni choo, ukenda basi uchunge hizo adabu, ndo maana yake. Wama fi maanahu, na kilichomo katika maana ya maneno haya, minal amakin allati la satira fiha, usielekee kibla na kukipa mgongo ukiwa kwenye maeneo ambayo hayajajengewa, hayana stara. Wa hamlu thani, na tunabeba maana ya pili, ala amakin almuadda, kwenye mahala mlimoandaliwa, wa ma fi maanahu, na katika maana yake, jami'an baina aladilla, haya yanapatikana maana zake baina ya dalili zilizotolewa mote. Wala yakhlu al-amra an karahatin min ghairi almuadda ma'a wujudi satir, lakini hata kama patapatikana sitara kuelekea mlimokatazwa ni karaha, inachukiza. Kwa hiyo watu wengine wenye kujenga nyumba zao, pamoja na kwamba kajenga choo anakuwa kakitegua kidogo, akielekei kibla. Kwa hiyo mtu akikaa pale kwenye shimo hakipi mgongo kibla wala hakielekei kibla. Mfahamiana? Anasema madamu humu mahala tumewekewa restriction, basi hata tukiweka hiyo stara katika mambo ya adabu, basi pia tunapaswa kuchunga hicho kitu, tusielekee kibla wala tusikipe mgongo. Wayajtanibu albaula walghaita, anatakiwa mwenye kwenda haja ajiepushe na kwenda haja ndogo na haja kubwa, fil ma'i rakidi, kwenye maji yaliyotuama. Kuna maeneo mengine watu wana shida ya maji, maji yale ya madimbwi wao wanayatumia kwa shughuli mbalimbali za nyumbani, wanaoshea nguo, wanaoshea vyombo vya kupikia, hata kama yanakuwa si salama kwa kupikia yale maji yenyewe, lakini vyombo vyao vya kupikia, vya kupakulia chakula wanaoshea, mifugo wanakunywa. Mfahamiana? Sasa wewe ukenda ukatumbukiza mle haja kubwa, maji yaliyotuama hayatembei, yanayotembea huwa yanajisafisha yenyewe vile, lakini maji yametuama, maji ya dimbwi kama siku hizi za mvua, utakuta wengine watu ule mabondeni wanafua nguo zao, lakini chukua maji kafulie kwa kule, sio unafulia humu humu ukatia na mapovu, mwingine kaja akakojoa, mwingine kaja akanya, yanachafuka yale maji wakati yanahitajiwa na viumbe wengi. Kwa hiyo dini imepiga marufuku mtu kwenda haja kubwa au ndogo kwenye maji yaliyotuama ambayo hayatembei, si chemchemu wala sio mto, yako tu kwenye dimbwi yamekaa. Lakini madamu yapo maji haya, maji yatakuwa yanahitajiwa na viumbe mbalimbali, usiyachafue. Kaweka namba 2 kwenye mabano chini huko, anasema rawa Muslimun, Muslim amesimulia hadithi nambari 281 wa ghairihi, na muhadithina wengine wameisimulia hadithi hiyo. An Jabir radhiyallahu anhu, mtoaji wa hadithi hii ni Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, amemnukuu Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an yubala fil ma'i rakid, amekataza watu kutia mikojo kwenye maji yaliyotuama. Wataghawutu aqbahu wa aula binnahi, kama mkojo umekatazwa kwenye maji, basi kinyesi inakuwa ni bora zaidi kukatazwa. Umefahamiana eh? Wanahyu lkaraha, na katazo hili maana yake ni jambo lisilopendeza kufanya hivyo, ni karaha kuweka najisi kwenye maji. Wanukila ani Nawawi annahu tahrim, pamenukuliwa maandishi aliyoyaandika Imamu Nawawi kwamba sio karaha, ni haramu kuweka najisi kwenye maji yaliyotuama, ni haramu kwa mujibu wa Nawawi. Undhur sharha Muslim, angalia sharh Muslim ambayo amesherehesha Nawawi, juzuu ya 3 ukurasa wa 187, utakuta habari hizo, katazo la kwenda haja au kutia haja kwenye maji yaliyotuama. Rawa Muslimun, pia amesimulia Muslim hadithi 269 wa ghairihi, na wengineo, au ndo hiyo hiyo anarudia.